Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari a'adana Allahu minha. Wa bisanad al-muttasil ila al-imam Jalaluddin as-Suyuti rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allahu ta'ala, yasalunaka 'anil yatama qul islahu lahum qul islahu lahum qul islahu lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih walau sha'a Allahu la'anatakum inna Allaha azizun hakim. Sadaqa Allahu al-azim. Wayasalunaka 'anil yatama, watakuuliza kutokana na hawa mayatima. Qul islahu lahum khair, sema Muhammad, tengeza kuwatengezea wao au mayatima, watengenezea mali zao ni bora. Wa in tukhalituhum, na mkichanganyika nao, fa ikhwanukum, basi ni ndugu zenu. Wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih, na Mwenyezi Mungu anamjua aliye muharibifu kwa mali zao hao mayatima kutokana na yule ambaye mwenye kuitengeza vizuri mali yao na kuichunga. Walau shaa Allahu la a'anatakum, nao ametaka Mwenyezi Mungu angewatia dhiki nyinyi mawalimu na watu hao mayatima. Inna Allaha azizun hakim, hakika Mwenyezi Mungu ni mshindi na ni mwenye hikma, mwenye kuweka kila kitu pahala pake. Sababu ya kushuka aya hii, sababu nuzuliha, annahu lamma nazala qawluhu ta'ala, zama iliposhuka neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu, innal ladhina yakuluna amwala yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Haya nzito inakemea kweli kweli. Mwenyezi Mungu anasema hakika wale ambao wanakula mali za mayatima dhulman, tena kwa njia ya dhulma, innama yakuluna fi butunihim nara, wanaona tu kwamba wanachukua pesa wanatumia, kama ni chakula wanakula chakula, lakini tumboni mwao wanatia moto. Mwenyezi Mungu anasema innama, hakika si lingine, yakuluna fi butunihim nara, wanakula katika matumbo yao moto. Wasayaslauna sa'ira, na watauingia moto wenye mwako mkali. Naudhu billahi min dhalik. Iliposhuka aya hii, ishtadda alkarbu ala awliyai alaitam, ikawa kali, ikawa kubwa shida ikawa kubwa juu ya mawalii wa mayatima wanaosimamia wale mayatima. Fashakau li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dhalika, wakamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalu ya Rasulullah, wakasema Mtume Mwenyezi Mungu, inna in khalatnahum fabidharurati la budda min akli shay'in min amwalihim, hakika sisi tukichanganyika nao mayatima tukachukua mali zao, hatuna budi sisi tutakula kitu katika ile mali ya yatima, sisi tuna budi. Wa in azalnahum, na tukiwaepuka tukawawacha, yalzamu alayhi almashaqqa, italazimu juu yake tabu, ala alyatama, juu ya mayatima, wa ala awliyaihim, na mawalii wao. Fanazalat, ikashuka aya hii, wayasalunaka anil yatama.
Watakuuliza kutokana na hawa mayatima, wama yulaqawnahu min alharaj, na yale ambayo wao watakutana nayo kutokana na haraj. Nafasiri hadha anasema alharaj ni waidi, manake makemeo makali haya yaliokuja kwenye hii aya inasema inna alladhina yakuluna amwala alyatama. Sasa wama yulaqawnahu min alharaj, na yale ambayo watakutana nayo katika mawaidi makemeo ya Mwenyezi Mungu ya hii aya tuliyosoma, fi shanim, katika jambo lao, fa in wakalu ya'thamu, wakichanganyika nao watapata dhambi, itabidi tena wanadokoa zile mali za mayatima. Wa in azalu, wakiwaepuka wakawatenga, wa in azalu malahum, wakizitenga mali zao, hii mali ya yatima mbali na hizi mali zetu mbali, tusichanganye. Wa in azalu malahum min amwalihim, wakizitenga mali za mayatima kutokana na mali zao. Wasanau lahum taaman wahdahum, na wakawatengia chakula peke yao. Faharajun, pia itakuwa dhiki, itakuwa tabu, itakuwa watajiona kwa nini sisi tumetengwa mbali. Qul islahu lahum, sema basi ni kufanyia wema, kuwafanyia wema wao, fi amwalim, katika mali zao, bitanmiyatiha, kwa kuikuza mali. Kama yatima na mali nyingi, basi mali yake ifanywe kazi iwe inazalisha. Wa mudakhalatikum, na kuingiana nenu, kuingiana kwenu mkachanganyika nao. Wa mudakhalatikum, na kuchanganyika nao, kuchanganyika kwenu na wale mayatima, khairun, hiyo ni bora. Qul islahu lahum, kul kuwafanyia wema wao, fi amwalihim, katika mali zao, bitanmiyatiha, kwa kuikuza mali. Wa mudakhalatikum, na kule nyinyi kuchanganyika nao, khairun, hiyo ni bora, min tarki dhalika, kuliko kuacha hilo kwamba msichanganyike nao mkatenga mali zao mbali na nyinyi mkakalia mbali, mkawapikia chakula chao mbali na nyinyi mkamnakula mbali, watajisikia unyonge zaidi, pamoja kwamba wameachiwa na mali nyingi, na hata kama mkiwa hamdokoi, lakini mtu akawa mmeachia, kinachotakiwa muwe pamoja nao, wapate kujiliwaza, wajisikie kwamba ule unyonge walioondokewa na baba yao uwaondoke. Wa in tukhalituhum, na mkichanganyika nao, ay takhlitu nafaqatikum, takhlitu nafaqatakum binafaqatihim, mkachanganya chakula chenu na chakula chao, fa ikhwanukum, basi ni ndugu zenu. Ay fahum ikhwanukum, basi wao ni ndugu zenu, fi dini, katika dini. Wa min sha'ni al-akhi, na katika jambo la ndugu, an yukhalita akhahu, ni kuchanganyika na ndugu yake. Ay falakum dhalika, mna hilo nyinyi kufanya. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, ya'lamu al-mufsida li amwalihim, anamjua mharibifu wa mali zao, bimukhalatatihi, kwa kuchanganyika naye yeye na zile mali za wale mayatima. Min almuslihi, anamjua mufsid, mwenye kuharibu na mwenye kutengeza, biha, kwa hizo mali za mayatima. Fayujaza kulla minhuma, atamlipa kila mmoja kwa amali yake. Alofanya ufisadi atalipwa na ufisadi wake, na alofanya kuwasimamia kwa uzuri atalipwa malipo yake, haitakuwa basi bure. Mtume sana amesema ana wa kafilu yatim kahataini, mimi na yule ambaye anamsimamia yatima kama vidole viwili, kwa karibu, fi janna, katika pepo. Yani fadhila kubwa hizo, mtu akisimama kisawa sawa akimsimamia yatima, basi ajue ana daraja kubwa. Kwanza kishakuwa ni mtu wa hakika kuingia peponi, jambo la kwanza. La pili, atakuwa karibu mno na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ana daraja yake, lakini wakati wote akimhitaji Mtume peponi atakuwa naye, kwa maneno ya Mtume haya sallallahu alaihi wasallam. Basi akasema katika hii sawi kwamba wa qawluhu wama yulaqawnahu min alharaji hadha bayanu liwajhi suali, hii ndio kubainisha ile namna ile swala lilipokuja. Kaannahu qala wayasalunaka, kama kwamba msemo watakuuliza amma yulaqawnahu min alharaji fi shani alyatama, watakuuliza wewe kwa yale wanayokutana nayo kutokana na haraji hii, waidi hii katika jambo la mayatima. Walmuradu bilharaji alwaidu alwaridu fi surati Nisa, makemeo yaliyokuja katika surati Nisa.
Fa in qawluhu fa in wakaluhum ay khalatuhum, wakichanganyika nao, ya'thamu, qawluhu ya'thamu, wataingia watapata madhambi, yani yaqau fil ithmi almutarattabi alayhi alwa'id, ataingia ndani ya madhambi ambayo yenye kutungamana juu yake ile makemeo ya Mwenyezi Mungu. Wa hadha bayanu alwajhi alharaj. Wa in azaluhum, wa in azalu malahum, wakizitenga zile mali zao, ay mala alyatama, wa qawluhum min amwalihim, kutokana na mali zao, mali za yatima wakazitenga mbali na zao mbali, ay al-awliya, mali za mawali wale. Wayasihu al-aks, pia nasihi kinyume, wakazitenga mali zao mawali kutokana na mali za mayatima. Qul islahu lahum khair, basi sema ule wafanyia wema, kuwafanyia uzuri wale mayatima ni khairi katika mali zao, mkaikuza hii islahun ni khairu, nasema tanwini iwad anil mudaf ilayhi, ay islahukum lahum khairun. Hiyo islahukum, nasema hii tanwini ya islahu hii ni ya mudhafu ilayhi, ambayo islahukum, kule kufanya wema kwenu, lahum, kuwafanyia wao kwa kuikuza mali yao, khairun, ni bora. Walwaid, na yale makemeo yaliyokuja, mahmulun ala alakli bi niyati alifsadi, ni yenye kuchukuliwa mtu akawa anakula mali ya yatima kwa nia ya ufisadi, hasa kusudio lake ni hilo. Na sasa hivi mashallah wamejitokeza watu wengi kuwasimamia mayatima, watu wengi kweli kweli wamejitokeza kuwasimamia mayatima. Bahati yao mayatima wamepata sasa hivi, kwa wakati tuliokuwa nao hivi karibuni, msikiti wa Empire nakuta mtu kasimama mlango wa mbele, milango yote iko pale, ndio hakuna mlango wa mbele wala vile mlango mkubwa ule, na wengine wako mlango kuingia miferejini, na wengine wanawadakadaka wapita njia. Sadaka nini? Tunawachangia mayatima, tunawachangia mayatima. Watu wamechangamka hapo kazini kikweli kweli, wanawachangia mayatima. Mchango unapitishwa mitano, wanachangiwa mayatima. Hawa wanaofanya mambo haya, ikiwa wanafanya kweli kilillahi, basi wao na Mtume za sallam wako pamoja naye peponi. Lakini ikiwa wanamchangia yatima, yatima wenyewe hayupo au yatima yupo wanamdhulumu, basi wanachokichukua hichi wanatia moto kwenye matumbo yao. Ni hatari kubwa, hatari kubwa kweli kweli. Ajabu, haya makosa yenye adhabu kali kali watu wanayaingilia, haswa kifua mbele, hawaogopi watu, hawaogopi. Naudhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na majanga makubwa na madogo. Ukija kwenye riba hivyo hivyo, watu wanaingia kwenye riba na wanatoa tawili chungu mzima kutaka kuihalalisha riba, na Mwenyezi Mungu atangaza vita hasa mtu anayekula riba. Ukija kwenye mambo ya yatima, oho, watu wamejitokeza bwana kuwasimamia mayatima. Kana yatima si rahisi bwana. Zama wa masahaba hakuna watu bora kama hawa. Basi wameogopa, imebidi wamuulize Mtume za salam. Khairul quruni qarni, Mtume za salam asema bora karni hawa watu hawa ni hawa nilokuwa nao mimi hawa. Basi hawa walikuwa na uoga, wanaogopa, na wakasema maneno kwa uwazi kabisa, hawa sisi tukichanganyika nao hatuna budi sisi tutakula kitu katika mali zao, lakini kula kwenyewe kula kwa wema. Yaweza kuwa yule walii hana kitu na yatima ndio mwenye mali, ikawa sasa yule bwana na yeye anapata kula yake, karuhusiwa kisheria na yeye kula pale kidogo, lakini kula yenyewe isiyo yeye ana nyumba imejaa watoto, sasa ration yote inachukuliwa kwenye mali ya yatima. Yeye kajibweteka hapa, haiwezekani. Lakini yeye tu pengine kishakuwa mtu mzima hawezi kazi, na yeye ndio msimamizi wa ile mali ya yatima, na yule yatima yuko naye na ana watu wanasimamia mali yake, naye kama ni ushahidi tu pale, yeye inawezekana kupata kula yake, kama hana uwezo anaweza kapata tena nguo zake kidogo kwa wema, si hakuna ubaya. Lakini yeye na nyumba ya watoto wake na wake zake, pengine aongeze mke pengine kwa sababu mali ya yatima. Mali hii ya mimi niongeze tena na wake hapo. Hatari kubwa. Hivi karibuni imetumwa clip katika simu hizi, clip ambayo ukiisikiliza utalia machozi kama mtoto mdogo. Mtu Kaoa, kakaa na mkewe, mtu ana mali yake, afanya biashara. Alikuwa na wake wawili. Basi mke mmoja yule bwana katika safari yake akapata naye ajali katika safari, akafa yule bwana na mtoto na mkewe na mtoto wake mmoja, akabaki mtoto mmoja mchanga na mke wa pili huko. Mke wa pili huyu hakuzaa naye, nakumbuka kama hivi, nisikiliza kidogo tu. Basi huyu mwanamke huyu wa pili huyu alikuwa na watoto wake kwa mume mwingine aliozaa naye, akakaa naye huyu mtoto yatima. Mtoto yatima huyu, yule babake kawacha mali, nyumba, sijui milango ya duka. Ikawa mtoto huyu baada ya kuwa ni yatima asikitikiwe, aone huruma na huyu mama huyu wa kambo. Allahu akbar! Mtu alimfanya huyu mtoto yeye ndio mfanya kazi ndani ya nyumba, akamtumia kumfanya kazi mpaka kupika, kufua. Kitoto kinaingia kidogo kidogo, hata kijafika kwenye balehe, yeye ndio mdogo kuliko wale wenzake wengine ambao wa tumbo jingine, wale ni wakubwa. Basi huyu mdogo awapikie wale, huyu mdogo awafulie wale, huyu mdogo ndio asafishe nyumba. Yatima huyo. Mpaka ilipokuja kujulikana, hawa waliopata habari hiyo walilia kama watoto, namna ndio yatima alipokuwa. Alitoka mbio yatima, alitoka mbio akaenda kukimbia kwenye kaburi la babake, akanalilia hana, baba, kwa nini muondoka duniani? Atanitazama nani mimi? Unaniona hii hali nilikuwa nayo, kwa nini hukunichukua na mimi nilipoondoka?
Allahu akbar.
Yaani ukisikia hatari kubwa, tusende huko. Sasa ni mwanamke huyo, na mwanamke ni mtu mwepesi, ndio anaonekana mtu ana huruma, lakini tazama vituko vyake alivyofanya vya hali ya juu, yani roho mbovu kabisa, nafsi ni mbaya kabisa. Mtoto yatima akamfanyia vituko kama hivyo kwa mali yake mwenyewe yule mtoto, akawa yeye anatundika mguu juu, anastarehe. Na ikifika Ramadhani mwanamke huyu hafungi, anampikisha mtoto yule, watoto wale, watoto wake wengine wale ambao ndugu zake huyu kwa upande wa baba tu, au sio watoto wale sio ndugu zake kwa baba, ni wale mama watoto wake, wakawa wanakula mali ya huyu mtoto. Mtoto na mtoto naye akifunga, mtoto kidogo naye akifunga, anakaa na njaa, yani hatari. Sasa hawa wanajitokeza kupiga michango ya mayatima, wamuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi aya ziko wazi hapa kabisa, mtu asitafute sababu ya kichumo akaona mimi sasa nifanye mradi wa kusema mimi nalea mayatima. Alikuja hapa Ustadh Al-Habib Said Ahmad Badawi akaeleza masala haya, pia ikatolewa clip moja nzuri. Kuchukua mayatima sio kwamba ni kuwajengea nyumba mbali kisha wakapelekewa kila kitu mahitaji yao, hapana. Aliyosema Mtume sala, mtu aliokaa na yule yatima kakaa naye ndani ya nyumba, yule mtoto akajisikia kwamba mimi na baba kumbe ndani ya nyumba, mimi ninaye mama ndani ya nyumba, mimi ninao ndugu hawa hapa niko na wenzangu. Baba anamchukua anamfanya ni kama mwanawe kabisa, mpaka anasahau mtoto kwamba yeye kwamba ni yatima. Hivi ndio anavyotaka Mwenyezi Mungu na Mtume za salam, mtu akae na yatima kwa njia hii, sio kupigisha michango kisha kummegea kidogo mtoto wako, fungu lako hili, na kupiga picha, naona tumemfikishia maana yake, tutakula naye leo, tumemletea nguo zake atavaa sikukuu. Sikukuu tu basi, ni Ramadhani hataki kuvaa, ati nguo za sikukuu zimetayarishwa. Kwa hivyo bwana, kumchunga yatima ni kazi ngumu sana. Anayejaribu kutaka kukaa na yatima, basi kwanza angalie hizi aya. Je, anaweza? Hawezi, basi bora awache, amtafute mtu asaye, bwana, kuna yatima huko anataka kuangaliwa. Asibebe mtu mzigo, atakwenda na maji mtu, atakwenda motoni, wala hakuna mahali kwa Mwenyezi Mungu. Hizi ni aya zake Mwenyezi Mungu anaeleza kwa bayana. Wa in tukhalituhum, mkichanganyika nao, takhlitu nafaqatakum binafaqatihim, mkachanganya chakula chenu na chao, fa ikhwanukum, ni ndugu zenu, ay fahum ikhwanukum fi dini, katika dini. Wa min shani al-akhi an yukhalita akhahu, na katika jambo la ndugu ni kuchanganyika na ndugu yake. Ay falakum dhalika, mna nyinyi mna uwezo kufanya hivyo, mkachanganya chakula chenu na cha yatima mkala pamoja, lakini kwa uadilifu. Toa fungu lako na watoto wako na fungu lake. Na ikiwa unaona kwamba unajitosheleza, unaweza hata kumsimamia yeye pesa yake ukamwekea mbali kwa matumizi yake ya nguo, haja yake atakutumia mwenyewe kwa hiari yake, Akiwa mkubwa ndio itakuwa ni uzuri zaidi, utakuwa una fungu kubwa kwamba umeitoa mali yako katika kumsimamia yatima kuliko kumega mali yake. Na katika kuikuza ile mali, ay bisababi ziyadatiha bilitijari fiha, kuifanya biashara. Wa fil hadithi, na katika hadithi, ittajiru fi amwali yatama la taakuluha zaka, ifanyeni biashara mali ya zaka, mali ya yatima, isije kuwa inatolewa zaka tu inapungua inapungua tu. Wengine alikuwa na fungu kubwa alitolewa, sasa kila mwaka itakuwa inatolewa zaka mpaka mwisho itakuwa. Ifanyeni biashara ikue ile mali ya yatima, ikifika mwisho mwaka zaka itatolewa na huku mali inakuwa. Mtume za salam kaeleza maneno haya, lakini hiyo haifanywi biashara. Biashara inakwenda labda inakwenda kwa huyu msimamizi huyu, inaingia kwake, na pengine hata akumbuki kwamba inataka kutolewa zaka. Kuna watoto wanaachiwa wanakuwa matajiri mayatima, lakini inakwenda mpaka wanasambaratishwa, wanakuwa hawana tena utajiri, wanakuwa maskini. Ohe hai. Na wangapi wanakufa matajiri bwana, wacha watoto wa mayatima, watoto wanasambaratika. Tayib, hapa kuna ikhtilafu katika kuikuza ile mali ya yatima kwa kufanya biashara. Na mfano kufanya biashara, kuna neno nyingine, pengine kuna nyumba zikakodishwa watu, si pengine kwamba kuna pesa tu, labda kuna nyumba sasa pengine zimeachwa, au kuna magari ya kufanyiwa magari, pengine mabasi au teksi. Nasema kuna faqala Maliku hifdhu malihi bi ay wajhin wajibu, kuhifadhi mali yatima kwa njia yote ni wajibu. Wal aula an yakuna bitanmiyati, lakini bora kuikuza, kuifanya mradi ile mali ikakua. Fahiya laysat wajibatu, na kufanya hivyo kuikuza si wajibu. Wa hamala haditha ittajiru ala nadbi, yeye kaichukulia ile hadithi iliyotaja nyuma kwamba ni sunna. Waqala Shafi'i, al-Imam Shafi'i amesema tanmiyatu wal itijaru fihi ala hasbi taqati wajibun, kuikuza mali ya yatima au kuifanyia biashara kwa namna mtu atakavyoweza, hii ni wajibu, isiwachwe vile vile. Wa hamala alhadith ala alwujub, hadithi hii ikachukulia kwamba ni wajibu. Itajiru fi amwali yatama la taakuluha zaka. Tayib. Wallahu ya'lamu almufsida, Mwenyezi Mungu anamjua li amwalihi, muharibifu katika mali yao, bimukhalatatihi, kwa kuchanganyika kwake ule mtu na ile mali ya mayatima. Min almusli, anamjua ule mufsidi kutoka na ule aliyekuwa muslihi, mwenye kuisimamia kwa uzuri mali ya yatima, biha, katika hiyo mali. Fayujaza kulla minhuma, atampa malipo kila mmoja katika wale wawili. Fayudkhilu almufsida an-nara walmusliha aljanna, atamuingiza mwenye kuharibu mali ya yatima atamtia motoni, naudhu billahi min dhalik. Walmusliha aljanna, na yule anasimamia kwa uzuri atamtia peponi, apata malipo mazuri kwa kusimamia mali ya yatima. Tayib. Kwa hivyo hii ishapelekea sasa kuwapa nguvu wasimamizi wale mayatima mali. Ala, mimi nikisimama kwa njia ya uadilifu na pia naweza kuchanganya mali yangu na mali ya yatima, na nikifanya hivi mimi kumbe nitapata malipo makubwa, nitatiwa peponi. Na watu na mbali zile hadithi za Mtume sallam waliosema ana wa kafil yatim kahataini. Basi atapata nguvu mtu kuisimamia mali ya yatima. Tayib. Walau shaa Allahu, na lau ametaka Mwenyezi Mungu, la a'anatakum la dhayyaqa alaykum, angewatia dhiki nyinyi juu yenu. Vipi kuwatia dhiki? Bitaharimi almukhalatati, kwa kuharamisha kwamba hakuna ruhusa kuchanganya mali yenu na mali ya yatima, kila mmoja mali yake ikae mbali. Ingekuwa dhiki sasa, mtu anakwenda na mahesabu mawili mawili, mali yake na mali ya yatima. Bi an yukallifa al-awliya, kwa kuwakalifisha mawali, biazli mali yatim wa taami wa sharabi, kuweka mbali kabisa mali ya yatima, Na chakula chake na kinywaji chake kikae mbali, pana siruhusu kuchanganya. Angetaka Mwenyezi Mungu angefanya hivyo, na ingekuwa dhiki kwa watu, ingekuwa kazi ngumu kweli kweli. Wa in talifa shay'un min dhalika, na kikitilifu chochote katika mali yake yatima, fa ala alwali, wali yule anayesimamia itamwajibikia alipe. Kwa nini katilifika? Kwa hivyo atizame mali ya yatima walii kwa uzuri kabisa. Inna Allaha azizun, hakika Mwenyezi Mungu ni mshindi, yani ghalibun ala amri, yeye ni mshindi juu ya jambo lake. Kisha tangaza hivyo. Sasa anataka kwenda kinyume, ajue yeye ndiye atakayeshindwa. Mwenyezi Mungu hashindwi. Hakimun fi san'ihi au sun'ihi, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuweka kila kitu pahala pake kwa usawa. Tena yadau shay'a fi mahali, Mwenyezi Mungu anaweka kila kitu pahala pake. Naam. Wala tankihu mushrikati, musiwaoe wanawake makafiri, hata yu'minna, mpaka waamini. Wala amatun mu'minatun, na mwanamke kijakazi aliyekuwa muumini, khairun min mushrikati, ni bora kuliko mwanamke aliyekuwa kafiri. Walau ajabatkum, ijapo kwamba amewapendeza nyinyi huyo mwanamke kijakazi akawa ni mzuri. Wala tunkihul mushrikina, wala musiwaoze wanaume washiriki makafiri, kuwaoza wanawake waliokuwa Waislamu, hata yu'minu, mpaka hao waume hao wameamini, wamemwamini Mwenyezi Mungu. Wala abdun mu'minun, na mtumwa aliyemuumini, khairun min mushrikin, ni bora kuliko mwanamume aliyekuwa kafiri katika kumwozesha mwanamke aliyekuwa muungwana Muislamu. Walau a'jabakum, na japo kwamba huyu mwanamume kafiri yeye ni muungwana, japo kwamba amewapendeza nyinyi mkaona kwamba yeye ni mzuri, ana mali. Ulaika, hao we yaduuna ila nar, wanalingania watu wende motoni. Wallahu yad'u ila jannati, na Mwenyezi Mungu analingania kwa kupitia kwa mitume wake watu waelekee peponi, wal maghfirati, na msamaha wake, biidhnihi, lakini kwa idhni yake Mwenyezi Mungu, kwa kutaka kwake. Wayubayinu ayatihi, na anabainisha aya zake, linnasi, kwa watu, la'allahum yatadhakkarun, huenda watu wakaonyeka. Tayib. Wala tankihu almushrikat, wala tankihu almushrikat, manake wala tatazawwaju ayuha almuslimuna, musiowe nyinyi Waislamu, almushrikati ay alkafirati, wanawake makafiri, hatta yu'minna, mpaka hao makafiri hao waslimu, waamini. Wala amatun mu'minatun, na mwanamke kijakazi aliyemuumini, khairun min mushrikatin, ni bora kuliko mwanamke kafiri, hurratin, aliyekuwa muungwana. Mtu anampenda mwanamke kafiri, sio tena katika ahli kitabi kwanza, sio katika ahli kitabi. Yeye anampenda mwanamke kafiri mzuri, ana mali, na huku kuna mtumwa mwanamke muumini. Basi Mwenyezi Mungu anasema bora huyu mwanamke mtumwa kijakazi huyu, eh? Wala amatun mu'minatun, na mwanamke kijakazi aliyemuumini, khairun min mushrikatin, ni bora kuliko mwanamke kafiri, hurratin, muungwana. Lianna sababa nuzuliha alaib, sababu ya kuzuri kwake, kushuka kwake ni aibu, ala man tazawaja amatan, kwamba yule aliyekuwa kamuoa mwanamke kijakazi anatiwa aibu. Oh, kijakazi wako wanawake hata makafiri waungwana bana, kwa nini muoa mwanamke kijakazi? Anatiwa aibu. Ala man tazawaja amatan wa targhibu, na kumtia raghba fi nikahi hurrati mushrika, kumtia raghba oh, mwanamke alikuwa mushrik, alikuwa kafiri, sio tena ahli kitabu. Ndio Mwenyezi Mungu akateremsha aya hii, ndio anasema hapa qawluhu ayuha almuslimuna tafsiru alwaw fi tankihu qawluhu alkafiratu ay ghairu alkitabiyati, sio wanawake wa ahli kitabu, bidalili ma yati fi almufassal.
Kwa anokuja mbele kwa katika nafasiriwa hata yu'min, mpaka waamini. Tayib, akasema hapa lianna sababa nuzuliha alaibu ala man tazawaja amatan wa targhibahu fi nikahi hurratin mushrikatin. Anasema mu ndani ya hashia Sawi, qawluhu ala man tazawaja amatan wa huwa Abdullah bin Rawaha au Hudhaifa bin al-Yamani, ima ni Abdullah bin Rawaha au Hudhaifa bin al-Yamani. Kana indahu kullu minhuma, kana inda kulli minhuma, kulikuwa kwa kila mmoja katika wawili hao amatun, kila mmoja alikuwa na kijakazi, fa a'taqaha, na kila mmoja akamwacha kile kijakazi. Watazawaja, na akamuoa, watazawaja biha, akamuoa faira, wani wakaoa faira wakati wa aibu, bidhalika, kwa hilo. Wa fi alhaqiqa, na katika hakika, lam yatazawaja illa bihurra, kwa sababu mwanzo walikuwa vijakazi vyao, lakini kisha wakawacha huru ndio wakawaoa. Kwa hivyo katika hakika wameoa hali ya kuwa ni waungwana, sio kwamba ni watumwa. Wa amma tazawuju bil amati min ghairi itqin fayajuzu, kumuoa mwanamke kabla hajaachwa huru, mwanamke kijakazi, mtu muungwana akataka kumuoa mwanamke kijakazi inajuzu, lakini kwa masharti bisharti an la yajida lilhurrati tawlan. Kwanza wewe unataka kumuoa huyu mwanamke kijakazi kwamba wewe huna mahari ya kuwapa wanawake waliokuwa waungwana, sharti ya kwanza hiyo. Pia wa an yakhsha al'anata, pia ni kuhofia asije akafanya zinaa, sharti ya pili. Wa an takuna tilka al-ama mu'minata, na yule kijakazi anataka kumuoa, sharti ya tatu awe ni mu'min. Basi muungwana ataweza kumuoa mwanamke kijakazi kwa masharti haya matatu yakikamilika. Kwanza kwamba yeye hana uwezo wa kutoa mahari kumpa mwanamke muungwana, na kwamba akibaki vile vile anahofia kufanya zinaa, na kwamba yule akijakazi atakayemuoa atakuwa ni muumini. Sheria imempa ruhusa aoe. Tayib. Wa hadha in kana yuladu minha, na hii ikiwa yule kijakazi atazaa naye huyu bwana anataka kuoa. Wa illa fayajuzu bighairi shart, anataka kumuoa mwanamke kijakazi, yeye huyu bwana, haya masharti yote si lazima, lakini kijakazi yule awe muumini. Mfahamu? Haya anasema wa illa fayajuzu bila sharti, inajuzu bila sharti, inaonyesha masharti yote matatu kwamba hayapo. Kwa sababu gani? Hatozaa naye, kwa sababu jambo kubwa linakimbiliwa lisimpate huyu bwana, wale watoto akija nao. Watoto akizaa, watoto wataingia ndani ya utumwa, wataingia ndani, watakuwa watoto ule bwana ule kijakazi, watoto watakwenda kwa ule bwana wa kijakazi, miliki yake. Sasa ndio maana ikawa sharti ngumu sana katika kuwa mwanamke kijakazi. Tayib, walau ajabatkum, japo kwamba hicho kijakazi ni huyo mwanamke aliyokuwa muungwana kafiri akawa amewapendeza nyinyi, japo kwamba hivyo ni jamaliha, kwa sababu ya uzuri wake, wa maliha, na mali yake. Wa hadha makhsusun bighairi alkitabiyati, na hii imehusishwa kwa wanawake waliokuwa lakini sio ahli alkitab. Biayati, kwa aya, biayati walmuhsanatu min alladhina utul kitab. Kuna aya ina walmuhsanatu min alladhina utul kitab, inajawizisha mtu anaweza kuoa ahli kitab, lakini kwa masharti yake pia. Basi wala tunkihu, wala msiwaozeshe wanake, la tuzawiju, msiwaozeshe almushrikina, makafiri wanaume, aya alkufara, almuminati, mkawaozesha wanawake waumini, msiwaozeshe hata yu'minu, mpaka hawa makafiri wanaume waamini. Mtihani mkubwa. Kuna wakati hujitokeza mwanamume akajifanya yeye amesilimu, na hii anakatuchukua hawa wanawake ndio wenye matatizo. Hakujitokeza mwanamke akaja na mwanamume akasema, huyu mwanamume mimi nataka nioe, kakubali kusilimu. Kumbe yule mwanamume, zimeshatokea kesi nyingi sana. Mwanamume anamuoa mwanamke Kiislamu aifanya kasilimu, na mwanamke mara nyingine anakuwa na hali nzuri yule mwanamke. Hii waqi hasa imetokea sasa. Baada ya kumuoa yule bwana akarudi kwenye dini yake, yule mwanamke kapenda pale sasa, Hataki kuachana naye. Lakini bwana huyu hakurudi ndani ya dini yake ya Ukristo mpaka baada ya kuwa kishahodhi vitu vingi baina yake na yule mkewe. Lakini mke alikuwa na nafasi zaidi katika mali, katika kujenga nyumba, katika kufanya miradi kadhaa, mpaka zile yule mwanamke kajiaminisha kwa yule mumewe, ikawa ile mali iko mkononi kwa yule mwanamume. Mwanamume karudi kartadi samana, yeye karudi katika Ukristo wake. Mwanamke itakuwaje? Kakaa mwanamke kwanza kamezea mpaka donge linamkaa kwenye koo, hawezi kustahimili. Kaambia wazee wake, nini fanye? Achana naye. Bwana tumewacha, basi wacha, ukitaka kuacha kwa masharti, kila kitu wacha kwa uende zako. Na kisha zaa naye watoto kama watatu. Na watoto sasa, ili mradi mtihani juu mtihani. Sasa wanawake hawa wakishakupenda akili zao wasikubali tena, wanakuja kujipa matatizo wao wenyewe, baadaye wanakuja kujuta, alafu wanaumiza na wazee wao, maana na wazee nao wanaumia. Sasa wanawake wanataka kufikiri sana mambo haya, wasikilize uzuri habari hizi. Jamaa wakusimu hapo kwa hapo tu, asikubali, asikubali bwana. Wanaume wako tele Waislamu, kwani mtakuona nao? Na kila alokuwa akafanya hivyo kwa mwisho wake anajuta. Au wanaume Waislamu wakawaoa wanawake wa kizungu wakawasilimisha, wanajuta mwisho wao. Waliokuwa wamesalimika ni wachache mno, katika milioni labda watatu, katika milioni labda watu watatu wamesalimika. Lakini kila alooa akasema kamsilimisha mwanamke, sawa yule mwanamume anajiweza au kafuata mwanamke kwa sababu mali yake, huyu mwanamume mwisho atajuta kama alikuwa ni Muislamu, Muislamu wa kweli. Kama si Muislamu wa kweli, basi hana wasiwasi, atakwenda tu kama mambo yanavyokwenda. Kwa hivyo watu wachukue hadhari sana mambo haya, na hususan ukishakuja kuzaa pale ndio kwenye hatari kubwa. Sasa damu yako, roho inauma, watoto hawa wanapelekwa nusu, wanakwenda kanisani, wengine wanakuja msikitini, watoto wanavutana, watoto wengine hawakubali huku, wengine wanakubali upande mwingine. Tuchukue hadhari sana mambo haya. Mwenyezi Mungu anasema, akasema wala tunkihul mushrikina, msiwaozeshe washirikina makafiri hao, almu'minati, wanaume waumini wa kike, msiozeshe wa makafiri kuozesha wanawake waliokuwa waumini, hata yu'minu, mpaka waamini. Wala abdu mu'minu, waamini kwenye sio kaslimu leo tu basi, taka wewe Muislamu au utambue Uislamu wake. Wala abdu mu'minu, na mtumwa muumini, khairu min mushrikin, ni bora kuliko mtu ni kafiri. Walau ajabakum, japo huyo kafiri kakupendezesheni nyinyi, amependeza kwenu kwa sababu ya mali yake na uzuri wake, basi bora mtu binti yake amuozeshe mtumwa aliyokuwa muumini. Muungwana hili kwao linakuwa gumu kweli kweli. Umuozeshe mtu aliyekuwa ni mtumwa muumini, na huku kuna kafiri ana mali yake handsome mzuri kweli kweli, ana viwanda, ana mali chungu mzima. Sasa alikuwa dhaifu wa imani anasema atakuja kusilimu, wacha nimuozeshe mimi huyu, atakuja kusilimu au tutamkampeni asilimu, na yule akaona hawatoniozesha mpaka mimi nidai nimesilimu, basi nimesilimu. Ashakusilimu alafu anaweza karudi kule kule. Mtafanya ndio haya tulizungumza mwanzo. Ulaika hawa ay ahlu shirki, hawa watu wa shirka wa shirki washirikina hao, yaduuna ila nari, wanalingania watu kwenda motoni, biduaihim, kwa kulingania kwao, ila alamali, kwenda katika amali, almujibi, yenye kupasisha, laha, kwenda mtu motoni. Fala taliqu munakahatuhum, basi hainasibiani, haina kifano hiyo kuoana nao watu kama hao. Wallahu yad'u ala lisani rusulihi, na Mwenyezi Mungu analingania kwa kupitia ulimi wa mitume yake, ila aljannati, kuelekea katika pepo, wal maghfirati, na msamaha, ay al-amali, kufanya amali, almujib, yenye kupasisha, lahuma, kwa hiyo hayo mawili, kupata mtu pepo na kupata na msamaha wa Mwenyezi Mungu, biidhnihi, lakini biiradati, kwa kutaka kwake Mwenyezi Mungu. Fatajibu ijabatu, basi takuwa ni wajibu kumjibu, bitazwiji auliyaihi, kwa kuwaozesha wale mawalii wake. Wayubayinu ayati, na anabainisha aya zake, linnasi, kwa watu, laallahum yatadhakkarun, wenda wakaonyeka watu, yataidhuna, wakaonyeka. Wayasalunaka anil mahid, tutakuondokea kesho hapo inshallah taala, na watakuuliza wewe kutokana na hii hedhi inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu a'lam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.